Dokta, endeleeni kumtibia tu huyo. Gharama zote mimi nitalipa.
Ah, mchungaji.
Naam, mtumishi.
Du. Sasa kwa nini amenifanyia hivi? Ila hapana. Mchungaji huyu ninomjua mimi mchungaji. Sitaki kuamini. Na kama amenifanyia mimi hivi, sababu ni nini? Kwa sababu mimi nafahamu mchungaji wangu ni mwema toka mwanzo. Na sijui kama kuna kitu ambacho labda nimewahi kufanya kimemuuzi, sijui. Na kama kimemuuzi, haiwezi kufikia stage hii ya kunifanyia mimi hivi kweli. Ah. Hii inanichanganya kidogo.
Funguo iko wapi?
Funguo iko pale pale tunapoikaga.
Ah, sawa. Sasa huko unapokwenda huko, kama inawezekana uwe unachelewa chelewa kidogo au kama vipi, unaweza kwenda kulala hata kwa lasi. Maana leo kidogo na ugeni leo. Twende mama, ndo hapo.
Huyu si atanivunjia kitanda huyu.
Allah.
Hey, subiri.
Sabitina, karibu sana. Mimi ndo naishi hapa na hapa ni kwangu. Kama utakuwa unaelewa show yangu, basi siku moja moja unakuwa unakuja nakupa pesa yako, unanipa show, nakupa pesa yako, unanipa show. Sio FM.
We dada, samahani eh? Huyu mimi ni mume wangu. Na wala sijajua mna ajenda gani ndani kwangu.
Huyu ni nani?
Huyu ni mume wangu.
We baba we. Huyu ni nani yako?
Sabitina, huyu mimi ni mke wangu.
Kwa hiyo kama mke wako, umewezaje kunileta nyumbani kwako aliyakuwa una mke?
Naomba nisikilize basi Sabitina. Huyu mke wangu lakini mimi
Lakini nini? Hakuna cha lakini. We baba, mbona muuaji sana? Eh? Hivi mimi na wewe tumeingia ndani mke wako akaja akanichoma kisu. Eh? Sikiliza nikwambie, huu mziki mwingine ulioingia. Si unanielewa? Sasa ile pesa ulionipa kule. Sawa? Eh? Tumeshamalizana. Si unanielewa vizuri eh? Usumbufu wangu ule kunitoa kule uliponikuta nimekaa kunileta hapa nyumbani kwako. Mpumbavu wewe. Nyi wanaume mpoje? Nitakupiga bichwa mimi.
Hivyo mwanamke, wewe una akili kweli wewe? Yaani kwa maana hiyo unaniletea wivu, si ndio manake? Alafu unanikabia kwa juu.
Hata kama mimi si binadamu, afu hususan ukumbuke mimi ni mke wako.
We! Koma. Sikiliza, umeniharibia. Sasa hiki mimi kichupa changu hiki ndio kukitolea wapi? Na yule kaja kwa niaba kuja kunitolea kichupa. Hichi kichupa mimi nitakipeleka wapi?
Kuhusu kichupa baba, hata usijali. Jioni kwa mimi nakimaliza. Upo?
Baya. Oh, mimi nipo. Nenda kampelekee lasi huko. Nani ale matapishi yako hayo? Kunguru mmoja.
Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Mdogo wangu, mwisho wa ubaya ni aibu. Haya, na mbona unaondoka hata bila kuniaga? Tumeishi vizuri mdogo wangu. Vipi? Nikupe hata 50,000, laki, kaanze maisha mapya. Au unasemaje?
Kweli dada, nimeamua kuondoka, Nikuache wewe na mume wako. Nikutakia maisha mema wewe na mume wako. Kwa heri. Dada, unaweza ukanipa hiyo hela ili nikawahi? Sitaki mume wako anikute.
Dada, unaweza kunipa hiyo hela nikawahi? Haya. Leo natoa hela nampa mama mwenye nyumba. Mke wa mchungaji. Kwa nini usingempigia mchungaji simu?
Mchungaji, nimekutana na Lasi hapa. Yuko na maskari. Alafu wanapita barabara hii hii tulipo sisi hapa. Maskari kama 7 hivi.
Ngoja kwanza. Umeona wapi?
Wako chini hapo na wanapita barabara hii tulipo sisi.
Wanakuja huku?
Wanakuja huku. Nilichokitaka sasa nimekipata. Amenasa mwenyewe kwenye mtego. Na huyu ndio atakuwa mhusika mkubwa aliyompa sumu Lasi. Ni huyu mchungaji. Kwa nini mdanganye alafu akimbie? Kwa nini kama sio yeye, kwa nini akimbie?
Nyota, unaenda wapi? Na mbona hujaniaga sasa? Ha?
Siwezi kukaa na muuaji. Wewe ni muuaji, tena mnyama.
Haiko hivyo Nyota. Nisikilize kwanza, haiko hivyo. Umesikia? Twende tukaongee, twende tukaongee.
Feti.
Be. Pochiwazi.
Mambo?
Poa mzima.
Mzima. Nakupigia simu zangu naona upokei. Message na kutumia ujibu. Au ile show yangu hujaelewa?
Hamna bana, nilikuwa nimeenda huko mkoani, itakuwa tatizo tu la mtandao.
Ah, ulikuwa umesafiri eh?
Eh.
Ah, okay. Ah, Feti. Yaani kiukweli bora nilivyokuona yani. Maana tangu siku ile tulivyokutana yani mpaka hii leo yani sijafanya kile kitu tena. Kila sehemu nikigusa watu wanapuruchuka. Kila sehemu nikigusa watu wanapuruchuka. Bora wewe ndio umenizoesha. Vipi?
Sawa, hamna shida, lakini mimi mwenzio umenikuta hapa nimekaa na shida kidogo. Uko nyumbani mjomba wangu anaumwa. Alafu natakiwa nikatume hela 50,000. Sasa mimi sina hata 100, yani hapa sijui nafanyaje. Kama unaweza, naomba nisaidie kunitumia 50,000. Alafu sisi tutaelekea ndani.
Jina liakuti eh?
Eh, hilo hilo.
Atafly na show. Mimi ndo Pochiwazi bwana, nikimpenda mtu uwaga na kuja mzima.
Unaweza kunazima simu yako mara moja?
Haina shida.
Halo. Mi Feti. Kuna hela imeingia hapo sasa hivi 55,000 umeiona? Basi sawa, nenda kaitoe sasa hivi. Sasa hivi. Kanunue hivyo vitu uwai, ndio sasa hivi. Aya, sawa.
Wata enjoy huko 55 sio masiala. Tuzetu.
Aya baby, asante.
Haina shida.
Aya, twende.
Wewe ukiwa na shida yoyote, wewe niambie muda wowote, anytime. Pochiwazi niko free tu.
Siwezi kuishi na Lasi. Kuliko nikaishi na Lasi, ni bora kufa.
Allah.
Kwa nini?
Kwa namna tu alivyo, siwezi nikaishi naye. Mtu mwenyewe yule, eh? Na mimi hivi nilivyo, nilivyokuwa mweupe, rangi ya mtume, siwezi kwa kweli.
Rafiki yangu, pengine ndo Mungu amekupangia huyo ndo mume wako wa maisha na baba watoto wako, afu unamkataa?
Hapana, sio Mungu. Mimi mwenyewe nilibugi tu kuwa katika mahusiano naye. Bora ukosee kujenga kuliko ukosee mume. Hivi kwani mimba haiwezekaniki kutoa kabisa?
Yaani ukijaribu tu kuigusa hiyo mimba na wewe umeenda nayo, nikimaanisha unakufa. Hiyo mimba hapo ilipofikia haitakiwi kuguswa. Ukijaribu kuigusa hiyo mimba umekufa. Sisi ukifa tutakula, tutakunywa na tutakusahau. Je, upo tayari?
Baby, samani. Naweza kuwa na 5,000 hapo? Nilikuwa na shida na 5,000. Kama una 5,000 unaweza kanipatia, nataka nikanunue pedi.
Pedi?
Eh, pedi. Maana nilikuwa natarajia kuingia kwenye siku zangu siku mbili hizi, lakini nimeshangaa leo tu nimeingia ghafla.
Sasa Feti, eh? Mpaka tunakuja ndani. Umeshindwa kuniambia ukweli? Kama leo Simba wanacheza. Yaani, mbona hukuniambia wakati natuma ile hela? Kama Simba wanacheza, eh? Nimetuma kabisa shilingi 50,000, tena nimeongeza na shilingi 5,000. Kwa kutegemea leo mimi nitalala pochi wazi. Utanipa vitu vizuri, eh? Nitagaragara. Ah. Leo hiyo unakuja kuniambia unataka shilingi 5,000 tena nikupe ukanunue pedi. Yaani kwa maana hiyo unamaanisha leo mimi sitalala hapa. Hakuna chochote kitachoendelea, si ndio maana yake? Ah. Kule nimetoa shilingi 50,000 imepigwa. Hapa napo nimetoa 55 imepigwa. Yule mwanamke atakuwa mchawi. Yule mwanamke nilivyomrudisha pale sasa hivi ananiroga ili ile nyumba haitawale. Sasa maamuzi nitakwenda kuyachukua. Kusanya kilicho chako kwenu. Sasa Feti, lini unakuwa uko free? Nije kutumia hela yangu. Mimi nimejikaza ujue Feti, kutoa ile shilingi 50,000 nimejikaza. Na vitu vingi vya kufanya. Lakini kwa sababu mtoto wa kiume nikaamua nitoe tu. Lakini sio kama sina shida nayo ile hela, na shida nayo. Kwa labda uniambie tu lini unakuwa uko free sasa. Nije kutumia hela yangu. Kama pochi wazi.
Hapo nisikilizie, kama siku mbili tatu hivi nitakupigia simu. Alafu utakuja tumalizie hiyo hela yako.
Ah. Basi sawa. Muda wote simu itaita basi.
Nitajaribu kuzungumza naye.
Ule usemi waliosema usidandie gari kwa mbele litakugonga, kumbe ni kweli. Nimedandia gari kwa mbele na limenigonga. Ndoto zangu zote zimekufa, sioni mbele, natamani kufa.
Usiseme hivyo rafiki yangu, sio kwamba hauoni mbele, ila wewe umefumba macho. Tazama mbele, utaiona kesho yako.
Sijakuelewa, una maana gani kuongea hivyo?
Tutaonana baadaye.
Yangu yule ndivyo alivyo. Yaani hata ukimpa hiyo nafasi dakika 3 nyingi. Yaani ana tamaa alafu hamna chochote ndani. Mimi ashai kufika hapa kwangu mara moja, lakini alifika humu ndani. Yaani sijaambulia hata chochote yani nilichoambulia ni hizo hela zake. Huyo pochiwaza.
Mimi mwenyewe aliniambia, lakini mimi sikufanikiwa kabisa kukutana naye. Ila mimi alinipa kama shilingi 50,000 hivi.
Mimi mwenyewe alinipa juzi kati hapa 50,000 yake. Nimeimla 50,000 yake na hajafanikiwa kitu chochote. Nikamdanganya niko period.
Ila huyu dawa yake tunayo. Tutamkomesha.
Haya sawa.
Lasi! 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 Si nimeambiwa amepona. Sasa atakuwa ameenda wapi?
Halo Feti. Ah, masiara eh. Umeshamaliza? Ah, manake nikuona ugwadu. Make ni ugwadu, so puyu, make ni ugwadu. Allah. Wacha eh. Kuno ni kujigaragaza tu eh. Kwako, kwangu, kwako, kwangu. Ah, Feti utaniua mtoto eh. Ah, masiara eh. Eh? Ah, faster tu. Nachukua pikipiki hapa. Dakika moja nyingi ishafika. We! Anakusema nakuja.